Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo katika vyombo vya habari ni kuhusiana na mchezaji anayetumikia klabu ya soka ya Yanga ambaye kwa sasa amebakiza mkataba wa mwezi mmoja na klabu hiyo. Hapa tukienda kumwongelea fullback namba 2, beki kiraka, pia ana uwezo wa kucheza hata fullback namba 3 Kibwana Ali Shomari. Ifahamike taarifa ambazo tumeweza kuzipata na kuzinasa kutoka kwa vyanzo vyetu vya habari ni kwamba Kibwana Ali Shomari ameanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa mujibu wa taarifa, ambapo Simba wameweza kumwekea kiasi cha shilingi milioni 250 ili waweze kuinasa sahihi ya Kibwana Shomari ambaye mkataba wake unamalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kibwana Shomari ifahamike, Yanga pia wanamhitaji, lakini Yanga wameahidi kumpa kiasi cha shilingi milioni 20 kila mwaka na mshahara atakuwa anampa kiasi cha shilingi milioni 15 kwa mwezi. Sasa kwa upande wa Kibwana Shomari ameona isiyonongwa, akaamua kuikaribisha klabu ya soka ya Simba kufanya maongezi, na Simba wameweza kumwekea milioni 250 ili waweze kuinasa sahihi ya fullback huyu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza pembeni. Ukiangalia Simba msimu ujao wanakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanaanza kuimarisha kikosi chao mapema. Kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martini, ameweza kuvutiwa na uwezo wa Kibwana Ali Shomari ambaye kwa upande mwingine toa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajituma sana wakiwa uwanjani. Kibwana Shomari akikukamia uwanjani basi hutotembea hiyo siku. Sasa Simba ndiyo maana wameamua kukaa mezani na mchezaji Kibwana Shomari kuhakikisha kwamba wanainasa sahihi ya mchezaji huyu ambaye Yanga wao kwa upande wao wamesema watampa milioni 20 kila mwaka akiendelea kusalia, lakini mshahara wake utakuwa ni milioni 15. Lakini Simba wao wameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 250 ili waweze kuinasa sahihi ya mchezaji huyu. Kwa mujibu wa Kibwana Ali Shomari, kwa sasa amesema hatozungumzia hilo swala kuhusiana na kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini anamwachia wakala wake ambaye ni George Jobu, mchambuzi wa soka kutokea Wasafi FM, aendelee kuangalia mustakabali wake kama ataweza kusalia ama kuondoka. Lakini kwa upande wake amesema ni mchezaji na mchezaji hana timu, mchezaji ni kama mwajiriwa, popote pale anaweza kucheza. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia mchezaji anaofahamika kwa Kibwana Shomari Ali mwenye umri wa miaka 21 ambapo alizaliwa tarehe 21 Novemba 2000, tukamshuhudia akiitumikia klabu ya soka ya Simba msimu ujao, kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni, na ndio kama hivyo tumekuambia, Yanga wao hawako tayari kumpa fedha nyingi, ila watampa mshahara mwingi. Lakini kwa upande wa Simba wao wameweka milioni 250 ili waweze kuinasa sahihi ya beki huyu kitasa kutokea ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo alijiunga na Yanga msimu wa mwaka 2020 2021 akitokea Mtibwa Sugar. E bwana, nenda neno la comment kwa upande wako, una ncha kumshauri mchezaji huyu Kibwana Ali Shomari kuhusiana na kuondoka Yanga kujiunga na Simba? Nenda neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.